Nyumba na chakula. Watu masikini kuliko wote ni watoto na wanawake, watoto yatima, walemavu, wazee na wajane. Uhaba wa huduma za kijamii na masoko ya uhakika na miundombinu duni kumechangia sana kutanda kwa masikini. Siasa, watu kutohamasika, viwango vya elimu na ugawaji mbaya wa rasilimali asili nako kumechangia kueneza masikini. Nini kifanyike? Washiriki walikubaliana umuhimu wa elimu na ulezi bora wa watoto, sera na utawala bora, pamoja na kutokubali ufisadi, matumizi mazuri ya rasilimali za taifa na matunzo ya mazingira, kipaumbele kwa uimarishaji wa vyombo vya mikopo. Washiriki walitaka yote haya yaanze kufanyiwa kazi sasa hivi.
Kwa kadiri ya maoni yetu, tumejibu kwamba mtu maskini ni yule ambaye uwezo wake wa kipato uko chini ya $1. Hivyo kwa kuwa uwezo wake wa kipato uko chini ya $1, hawezi kupata mahitaji ya muhimu kwa uhakika kama vile chakula, mavazi na malazi. Vile vile, kwa sababu uwezo wake wa kipato uko chini ya $1, hawezi kupata kwa uhakika huduma za kijamii kama vile afya, elimu, pembejeo, miundombinu na kadhalika.
Namna gani nzuri mabadiliko yanaweza kutokea? Ni namna gani nzuri mabadiliko yanaweza kutokea? Anasema ili kutokea mabadiliko ni uwajibikaji wa ndani na nje. Wafadhili wetu sisi tulioko humu ndani, sio ndani ya hili jengo, ndani ya nchi, na wale wafadhili wetu wa nje. Ni kuwajibika tu, kama ni kulegeza masharti walegeze, lakini sisi tulioko ndani kile tulichonacho basi tukitumie kama kinavyotakiwa.
Kuwezesha watu kuishi maisha bora, tumejibu kama ifuatavyo: Moja ni kuwajibika. Mbili, kutoa elimu ya ujasiriamali. Tatu, ushirikishwaji. Nne, asasi za kiraia zishawishi jamii kujitokeza kuchagua viongozi bora toka ngazi ya mtaa hadi taifa.
Mzee huyu wa miaka labda 80 ana wajukuu labda watano. Mtoto kama hajapata chakula, maana yake hata akienda shuleni bado atakuwa haelewi, hapokei kama watoto wengine ambao tangu nyumbani wamepata chakula au wamepata mambo ya msingi.
Wakati tunaelekea malengo ya milenia, maendeleo ya baada ya mwaka 2015, kuna haja ya kuangalia vikwazo mbalimbali vilivyotokea huko nyuma. Ipo migogoro mingi ambayo imetokea katika jamii ambayo tukiifanya kama ndio dira yetu kwa maendeleo ya milenia mwaka 2015, nafikiri tunaweza kufanikiwa. Iko migogoro ya ardhi, migogoro ya wakulima na wafugaji, migongano mingi ya kisiasa. Unaona, sasa ili kutengeneza vyema, nadhani maoni ya aina hii yangepatikana kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka juu ngazi ya taifa.